Uko vizuri?
Mimi nashukuru Mungu alhamdulillah. Kama hivi unavyoniona mzee wangu nimetulia. Tumeenda kuangalia mechi yetu ya Simba na nani Mafunzo. Tumewafundisha vizuri wadogo zetu. Na siku zote ukitaka kumfundisha mtoto lazima umfundishe kidogo kidogo, huwezi kumfundisha kwa kukurupuka ukamfunga goli nyingi, anakuwa elewi.
Ndio.
Anafungwa goli moja, anajua tatizo lake lipo wapi, anajirekebisha.
Bao la Suleiman Mwalimu nalizungumziaje?
Selemani Mwalimu ni forward mzuri. Selemani Mwalimu muangalie ni mchezaji ambaye watu wakiona kama hana madhara, lakini Selemani Mwalimu mechi mbili anaweza kukukosa, lakini mechi ya tatu anaweza kufanyaje? Akashinda. Hebu angalia kwenye ligi. Selemani Mwalimu kama sikosea ana goli kama 7. Umeona? Maana ni forward ambaye ni yupo vizuri, lakini sasa ujue Tanzania wanahitaji waone makali sana, lakini kikubwa mimi na matumaini ya Selemani Mwalimu, Wydad hawakukosaga kumchukua yule mtu.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni mtu ambaye anajua mpira toka yupo biashara, umeelewa? Lakini mimi ninachohitaji kuambia Watanzania na mashabiki wa Simba, tumpe uvumilivu. Selemani Mwalimu ni forward mzuri sana kwa pale Simba namba 9 hakuna kama Selemani Mwalimu.
Mzee wa Ungo, kuna baadhi ya watu wameanza kuzifananisha kati ya Simba na Young Africans katika hatua hii ya robo finali. Young Africans alivyotinga katika hatua ya nusu finali aliyoshinda kwa mabao mengi, takriban mabao 4, lakini siku hii ya leo mnyama Simba amefanikiwa kutinga katika hatua ya nusu finali akiwa ameshinda bao moja la Suleiman Mwalimu. Hii kwa kweli imekaaje?
Utofauti upo mkubwa sana. Simba amecheza na timu bora na ndio maana amepata goli moja, umeelewa? Lakini hawa ndugu zetu Yanga Africans wamecheza na timu ambayo kwa jina lake hata nikikwambia mwana unaweza kuniambia hiyo timu hamna kitu. Timu inaitwa Mwembe Makumbi. Wewe niambie kwenye mpira football, tafuta timu ambayo inaitwa Mwembe Makumbi ambayo ikawa ni bora, hakuna. Maana yake kwanza makumbi ni yale madude yaliyotolewa kwenye nazi akawa kama machafu machafu yakawekwa pembeni, umeelewa? Ndio Yanga wamecheza nao, lakini sisi tumecheza na Mafunzo. Kwa huku kwetu tunasema tukasema migambo, umeelewa? Ni mtu ambaye alopata kwata na akatulia na akapata mazoezi. Waangalie ni wachezaji wenye kujituma kwenye mpira. Hata angalia mechi ya leo na mechi ya Yanga ni mechi mbili tofauti. Na maana tukiangalia mpira wote wanaopenda mpira, mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Yanga wamekutana na vibonde wamewafunga, lakini Simba amekutana na timu bora, na ndio maana angalia hesabu zilizofanyika ndio zimepata nini? Zimepata ushindi. Maana yake tunaenda kucheza na timu ambayo ni kiwango chetu ambacho tukacheza nayo, na wachezaji wa Simba wataenda kujiuliza kwa nini tulifeli wapi ili kwenda na Mlandege ambaye tulikutana naye mwaka jana kama sikosea alitufunga hivyo hivyo Zanzibar. Tunaenda kukutana na timu bora. Kikubwa mimi ninachoomba yoyote atakayokuja katika fainali, mimi namfunga kwa sababu mimi nina uhakika Mlandege naenda kumfunga.
Jeuli hiyo unayo.
Ninayo.
Tumeweza kumuona mwalimu Steven Barker akimuingiza Mohamed Bajaber ambaye alikuwa anauguza majeraha yake. Umemwonaje namna ambavyo alivyoingia katika mchezo wa leo?
Mohamed Bajaber ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ukweli lazima tuongee ukweli. Huu ni mpira, ni mchezo wa wazi. Bajaber hawezi kuchezea Simba kwa ukweli kabisa. Ujue leo tukasema tunamlealea abaki kwa kitu alichokicheza, hapana. Kwenye mpira ongea ukweli ili wa viongozi wafanyaje wajue. Umeelewa? Bajaber ni mtu ambaye hataki kuguswa. Wewe mwangalie uchezaji wake, ni mtu ambaye anakimbia sana ile nini mipishano ya kugusana hataki ni na ndio maana nikasemaje, mchezaji akishakuwa na majeraha kurudi kwenye mfumo mpaka kuja kusaidia Simba kama timu kubwa kama ile pale inakuwa ni mtihani.
Semetoka kwenye majeraha lakini
Wewe angalie yule majeraha yake alikuwa ni makubwa, umenelewa? Katoka polisi ya Kenya mpaka anakuja Tanzania Simba, amekaa tumemlea, tumemuuguza, lakini bado hajarudi kwenye vita, anakaribia sasa hivi miezi 6, umenelewa? Yupo Simba pale. Lakini mimi ninachohitaji kumwambia ni mchezaji ambaye anapaswa kucheza kwenye timu ambazo ili kiwango chake kufanyaje kukirudisha, lakini kwa Simba tunahitaji matokeo na tunahitaji nini kusonga mbele. Hafai kuchezea Simba. Lakini mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja. Mimi kama mimi Simba Sports Club, mimi nitabaki kuwa kusema mwenyekiti wangu Ahmed Ally. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anapambania timu sana. Ujue Simba tuwe muda mwingine tufunguke na tuongee ukweli. Mimi mpaka sasa hivi mzee wa ungo, rais wa Kilindi. Ujue siku zote mpaka mtu ukiteuliwa kuwa rais ujue ni mtu ambaye unaheshimika sana.
Ndio.
Mimi ninachohitaji kusema kitu kimoja, wana Simba, tushikilie mkazo. Simba wanaotufelisha ni viongozi. Mimi nataka nikwambie ukweli.
Mzee wa Ungo, mnyama Simba anaenda kucheza na Young Africans tarehe 3. Mpaka hivi sasa kiwanja bado hakijatangazwa.
Kiwanja mechi ni ya kwetu sisi, wao walitupeleka Amaan Complex pale Zanzibar, na sisi tunataka tuangalie kati ya nani, General Isamuhyo au Arusha. Sehemu hizo mbili lazima tukachezee. Kwa sababu gani? Tunachohitaji kuonesha sisi tuna nguvu zaidi ya wao. Lakini ninachohitaji kusema, kwa sababu gani nasema viongozi wetu wanafeli? Kwa sababu gani? Cha kwanza, Simba tumekutana na Yanga mara 7, alitufunga kweli si kweli?
Wewe angalia, Yanga ni timu ambayo mara sita mfululizo, mara saba tukatoa sare.
Mara sita mfululizo.
Angalia Yanga katika ushindaji wake anavyoshinda. Asiponunua wachezaji ndani, ananunua viongozi wetu wapo baadhi ambao wanaisaidia Yanga sana kupata ubingwa katika ligi hii. Lazima niseme ukweli. Nataka nikwambie ukweli. Leo angalia Yanga ana kesi ya kusema Mbeya City kuna wachezaji 7 hawajafanyaje? Hawajaanzishwa. Maana hizo kesi zinaenda. Umeelewa? Hebu angalia hiyo, acha hiyo. Nenda Sports Club katika goli 5. Aishi Manula alikuwa ni majeruhi, hajacheza mechi kibao, mechi ya dabi anaenda kuanzishwa na tulikuwa tuna golikipa mzuri kama Yakubu. Umeelewa? Lakini mimi kama mzee wa ungo sitaki kuongelea sana, lakini mimi na hakika kabisa 100% kwa msimu huu kombe hatuchukui. Kwa sababu gani? Viongozi wetu wanaweza kutuhadaa kama wanawake, wanaweza kututongoza muda wote wanavyohitaji wao. Mimi nasema ukweli, Simba ikifeli wanatafuta nafasi ya kuwatongoza mashabiki tujue tuwarudishe vipi.
Huoni mnyama Simba akichukua kombe safari hii?
Mimi nakwambiaje? Mimi kama rais wa Kilindi, rais wa Kilindi, Simba akichukua kombe, mimi naomba mashabiki wa Simba wanifanye kitu chochote, na naomba hiyo siku mimi nipo tayari kufanya chochote na mashabiki wa Simba. Sababu kwenye ukweli tuongee ukweli. Umeelewa? Simba kombe mwaka huu hachukui. Sababu ya kuto kuchukua kombe, wenzetu wana watu mule Simba wanawatumia. Umeelewa? Nenda kwa mfano.
Hizo ni shutuma lakini.
Shutuma mimi naomba nipo tayari na mimi kupelekwa mahakamani. Sio huyo tu aloenda mtangazaji, nipo tayari kokote. Sababu gani? Kuna vigezo vinaonekana. Simba
Kwanza mchezo wa tarehe 3 unaenda kuwa mchezo wa namna gani?
mchezo wa tarehe 3 kama mechi iliyopita wa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Umeona mwenyewe mechi Selemani Mwalimu kati ya Kambani, watu wamejifanya kama hawajaona. Hata mechi inayofuata vile vile tusipokuwa makini, Yanga tuwafunge. Sababu gani? Yanga wamezamilia. Wewe jiulize, Yanga leo mpaka milioni 60 wanasaulishwa, wanapewa milioni 60. Simba mbona hatujawahi kupata milioni 5? Lakini Yanga anapewa milioni 60. Na ili swala na nukuu, sijaongea mimi mzee wa ungo, msemaji au mwenyekiti wangu wa sasa hivi, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa wanachama Simba Sports Club. Mimi Mangungu simjui. Mimi wallahi billahi tena nasema Mangungu mimi simjui Simba kama ni mwenyekiti, kwa sababu anang'ang'ania madaraka ambayo watu hawamtaki. Mimi nasema kweli, bora aje Ahmed Ally akae mwenyekiti kidogo, sababu ni mtu mwenye uchungu na timu.
Timu hivi sasa bwana Mzee wa Ungo imetulia, inapata matokeo Mzee wa Ungo. Tuzungumzie mchezo basi wa leo. Nusu fainali mnyama Simba ameingia huko.
Nusu finali. Nusu finali Simba ameingia, nimeona mechi tumeenda nusu finali, lakini vile vile nusu finali hii lazima nimpongeze kocha. Kwenye ukweli lazima niongee ukweli. Kocha kaangalia kuna watu ambao hawapati namba muda wote, wakina Semfuko, wakina Mligo, wakina nani Bajaber kama hivyo walikuwa hapo nje. Unajua mimi mpaka sasa nilikuwa nimejua Bajaber kapelekwa kwa mkopo timu yote hatujui, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hatuzisikii skendo zozote kama yupo Simba Sports Club. Wewe angalia nani Abeli kapata namba leo. Ni kocha ambaye anabidi apongezwe, sababu yeye hakufikiria matokeo, alifikiria wachezaji wake wapate nini? Namba na wapate nini ile confidence ya michezo, umeelewa? Kwa sababu leo unaweza ukashangaa unacheza na kikosi cha kwanza, labda siku amekuja kuumia, labda tuchukule Kapombe, Duchu namba atakuwa amekuja, labda namba alikuwa apate, si ndio? Anakuwa performance yake ipo chini, kweli si kweli? Lakini kikubwa kama mimi rais wa Kilindi, mimi niwapongeze viongozi wa Simba, baadhi wanaipambania timu, wapo ambao wanaipambania timu na kuna wapo wanaiangusha timu. Lakini mimi ninachokisema, nimeenda Kilindi mwaka huu, mwakani panapo majaliwa, yoyote atotia mkono katika Simba Sports Club tunaondoka naye. Nishamaliza kila kitu.
Shukrani sana.
Nashukuru mwana.
Asante sana.